Video ya mtu anayedhaniwa kuwa mfungwa wa Ukraine ambaye amekatwa kichwa hivi punde na watu wanaoshukiwa kuwa wapiganaji wa Russia yazua malalamiko na huzuni duniani. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kutetea haki za binadamu nchini Ukraine umesema umeshtushwa siku ya Jumatano na video iliyoonekana mtandaoni ikionyesha mwanajeshi wa Russia akimkata kichwa mfungwa wa Ukraine kwa kisu. Pia ujumbe huo unataja video ya pili inayoonyesha miili iliyokatwakatwa ambayo inaonekana ni ya wafungwa wa kivita wa Ukraine. Na kwa hivyo unataka matukio haya yawe yanafanyiwa uchunguzi wa kweli na wahusika wawajibishwe. Umoja wa Ulaya unasema utawawajibisha wahalifu wa kivita nchini Ukraine kwa mujibu wa msemaji wake. Mapema leo siku ya Jumatano Aprili 12. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alishutumu kunyongwa kwa mateka wa Ukraine katika ujumbe uliorushwa kwenye Telegram. Ni video ya Russia kama ilivyo. Kila mtu anapaswa kuchukua hatua. Kila kiongozi, hatutasahau chochote, kushindwa kwa ugaidi ni muhimu, alisema. Akimaanisha zimwi la mauaji ya Russia. Hadi sasa video hiyo haijathibitishwa na mamlaka ya Russia. Uchunguzi unafunguliwa nchini Ukraine na idara ya ujasusi.